Jamani, yaani toka tumeingia hapa hotelini, yaani wewe ni unapekua simu, yaani unakagua simu, ina maana unanichukuliaje? Napeka mbena nashuntamaa kwanza. Yaani toka tumeingia hapa jamani, hii ni yani muni yetu, lakini hauko busy na mimi, uko busy na simu.
Wewe unajua na chat na nani hapa? Au Alafu sikiliza Kai.
Sasa una chat na nani?
Otambao usinikuwepo. Usinikuwepo kabisa.
Kwani nini maana ya honeymoon? Mimi nimeambiwa tuliza kichwa.
Honeymoon niko hapa na wabroko maex wangu. Wale ambao walikuwa wanitakataka zama na wabroko kuanzia Chileki, sitaki mahusiano nao. Na wabroki mama ma ex wangu.
Kwa hiyo honeymoon huwa setting zake ni maalum kwa ajili ya kuja
Sikujipanga, sikujua kama nitakuoa.
Choka Mungu angebye kushoba shaja batashomira kina mimi nimeanguka.
Nshomire, nshomire yenye, nshomire.
Nimeanguka mtihani kuolewa na wewe.
Sawa, na mimi nimeanguka mtihani kukuoa wewe. Na niling'ang'anizwa wewe na familia yako.
Ndio maana pale nilijisikia kigugumizi pale pa umekubali, nikawa na kigugumizi cha kukubali.
Ndio maana na mimi nilipokuwa nakuvalisha mpeta, mpeta ilianguka.
Kumbe ndio haya. E, pete ilianguka kwa kuna kitu kilikuwa kimetafsiriwa. Alafu mimi Sharo, usinione hivi mimi kwetu hujui maisha yetu yakoje.
Na mimi hujui Kai, Kai.
Usione umenioa hivi.
Na mimi hujui maisha yetu yakoje. Eh? Wewe unatakiwa unishawishi, yaani uwe romantic. Wewe mwanamke unakuja unapanda na shela kwenye kitanda.
Sasa wewe hujavaa suti.
Eh?
Yaani mimi niwe romantic kwa mtu anayechat?
Alianza kuwa romantic nani?
Yaani mimi nije niwe romantic kwa una chat na ex wako?
Ukiona mwanaume, ukiona mwanaume ana mafanikio ujue mwanamke yuko nyuma yake.
Eti
Wewe huwezi kuwa na mafanikio kwangu.
Kwa hiyo Kwa hiyo mimi niwe nyuma yako, mimi ni bana.
romantic wewe. Ondeke.
Mimi ni vitonga, mimi ni wifi kwa niwe nyuma yako.
Wifi wapi bwana?
Una ujuaji mwingi.
Wewe mapenzi huyajui.
Mapenzi unataka nifanyeje? Nikupande kichwani.
Hujui mahaba. Kai. Mwanamke aongegi kwa sauti. Mwanamke anatakiwa na mahaba. Baby, naomba nivue shela. Hivi wewe umefundishwa kwenu wewe?
Toka na rona gwa. Aro, aro.
Aro, piga.
Aro.
Ndio kublock hapa.
Aro.
Aro.
Niko chumba namba 3, maharusi tulio tumekuja hapa. Naomba ile gari iloleta watu wa honeymoon hapa. Lije nishushe niende nyumbani.
Genda.
Naomba mwambie anisubiri.
Genda, genda. Hauko romantic.
Mimi ni mwaya. Alafu kuna vitu wa sipendagi kuchezewa chezewa. Kwa sababu nisikilize, kwa sababu hatujazaa. Hatujafanya setting zote za viwanja za nyumba mimi na wewe.
Sawa.
Mimi nahisi kwa sababu ni ndoa tu. Nilisema kifo kitutenganishe. Na kipete nilikitupa bafuni, nilikuwa nimesha kuona.
Sawa.
Anyway, Goodbye.
Sawa. Na mimi hivi hivi. Ngoja nikwambie na mimi unielewe. Wewe nimeng'ang'anizwa kwenu, sio type yangu wewe. Sio type.
Wewe unajiona una akili timamu?
Na nazo hii.
Yaani wewe ulivyojiona ulivyokuja hata hapa honeymoon, unaona hata wahudumu walikuwa na kuangaliaje pale chini? Yaani kama ulikuwa wewe ni chini.
Wamekushangaa wewe na hiyo makeup. Yaani ulikuwa nakuangalia wewe.
Nilikataa kuolewa na waya. Nilikuwa kuna bibi yangu alini.
Na mimi nilikataa kuoa muwaya. Mnyamanga ndio mzuri. De kishera de.
Anyway.
Ah, anyway nkasi. Check hata kufungua mlango uwezi. Eti muwaya.
Next week.
Next time.